Mchezo huu wa Simba dhidi ya Young Africans, mchezo namba 72, mchezo huu utachezwa saa 11 za jioni na utachezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kumekuwa na vikao mbalimbali ambavyo vinaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri katika mchezo huo, kama ambavyo tunafahamu kwamba haina ubishi kwamba ni moja kati ya michezo ambayo inakusanya mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo hata aina ya usalama wake ni lazima uwe tofauti. Kwa hiyo hayo mambo yote tumeyatazama. Tumekuwa na vikao kwa maana ya TFF, bodi ya ligi, serikali ambao ni wamiliki wa uwanja pamoja na wadau mbalimbali, yote kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda vizuri na unamalizika salama kabisa. Tayari tiketi zilikwisha anza kuuzwa tokea Septemba 20 na tunaendelea kusisitiza kwamba tiketi bado zinaendelea kupatikana kupitia Selcom. Na kikubwa tuwasisitize kwamba siku ya mchezo kwa maana ya hapo Jumapili hakutakuwa na tiketi ambazo zitauzwa uwanjani. Lakini kutakuwa na maeneo tofauti ambayo yametengwa nje kidogo ya uwanja wa Taifa, kwa maana ya kwamba maeneo ya chuo cha DUCE kule ndo kutakuwa kuna kituo kingine ambacho kitakuwa kinaendelea kuuza tiketi, lakini pia maeneo ya uhasibu nako pia vivyo kutakuwa na kituo cha kuuzia tiketi, pamoja na wale wanaotoka maeneo ya Temeke na Chang'ombe, kuna maeneo karibu na hoteli ya PR ambako pia kutakuwa na kituo hicho cha kuuzia tiketi. Vinginevyo mtu yoyote asikatize katika eneo la kuanzia uwanja wa Uhuru au kuanzia ukuta wa uwanja wa Taifa kutokea maeneo ya DUCE kama hana tiketi.
Nisisitize tu kwamba kiserikali taasisi zetu zote zimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwanza usalama unakuwa mzuri na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Nitoe rai kwa wenzetu ambao wamezoea mambo ya fujo, nyakati nyingine wanakuja viwanjani labda kwa malengo yao mengine. Nataka niwathibitishie kwamba ulinzi ni mzuri, kamera zetu za uwanjani zinafanya kazi vizuri sana, kwa maana ya kwamba CCTV, yeyote atakayefanya vitovu, atakayefanya vitendo viovu tutambaini, ataonekanika na taratibu za kisheria zitafanyika. Hatutarajii tena kwamba yatatokea mambo ya kuvunja viti, mambo ya kuiba koki na vitu vya aina hiyo, kwa maana ya kwamba tayari tumejiandaa vya kutosha na kamera zetu zinafanya kazi vizuri sana. Mambo mengine tumewaagiza TFF kuhakikisha kwamba game inakuwa fair, kwa maana ya kwamba waamuzi wao na huko walipo naomba wanisikie kwamba tunataka mchezo uwe fair, hatutaki kuwe na vitendo vyovyote vya upendeleo. Nimesisitiza hapa kwamba vyombo vya kimsingi vyote vya serikali vitakuwa uwanjani katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa utaratibu ambao umepangwa.